Habari mtazamaji, bila shaka mzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA limetangaza safari za mahujaji wa Tanzania wanaokwenda kufanya ibada ya kuhiji nchini Saudi Arabia mapema mwezi ujao. Akitangaza safari hizo leo jijini Dar es Salaam, Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Shaban bin Simba amesema idadi ya mahujaji kwa mwaka huu imeongezeka kutoka mahujaji 50 na kufikia mahujaji 100.
Mwaka huu safari ya hija wa mahujaji wanaotegemea kusafiri na BAKWATA itakuwa tarehe 3 kuanzia tarehe 3 mwezi wa 10 2013 kwa gharama ya dola 4,300 zikijumlisha usafiri wa ndege, chakula, usafiri wa ndani na mambo mengine yanayohusu hija. Mahujaji wanaokwenda na BAKWATA na waongoza mimi mwenyewe na jopo la mashehe ambao watatoa huduma katika ibada za hija.
Mbali na safari ya mahujaji, Mufti Simba pia amesema kuwa BAKWATA imepata mfadhili King Abdullah wa Saudi Arabia atakayejenga msikiti wa kitaifa utakaojengwa katika eneo la Hananasif Kinondoni jijini Dar es Salaam. Tuendelee na Kurasa. Katika jitihada za kukabiliana na vifo vya mama na mtoto nchini Tanzania wakati wa kujifungua, zaidi ya wakunga na wauguzi wapatao 96 wameanza kupatiwa mafunzo na shirika la utafiti la madawa Afrika AMREF kwa njia ya mtandao wakiwa kwenye ajira zao katika mikoa ya Tanga, Mtwara, Simiyu na Rukwa ili kuongeza uelewa katika kuhudumia jamii kwa njia ya kisasa. Akiongea na Kurasa, mkurugenzi mkazi wa AMREF Tanzania Dr. Festus Ilako amesema tangu kuanzishwa kwa elimu hiyo ya mtandao kwa kushirikiana na tawala za mikoa na serikali za mitaa, mafanikio yameanza kujitokeza, ingawa uelewa wa kompyuta bado ni changamoto kwa wakunga na wauguzi.
The reason is that they are quite remote. They're remote, there's new regions, they have not been there before. So you find that there's the biggest shortage. Mtwara also has got huge shortage. That's where we're working in Mtwara and Simiyu to address that. Eventually we'll go to Rukwa as well. But when we launched it, the difference is that it's the first time nurses have been able to access upgrading course through e-learning for the first time in the country. Before, nurses had to be called to the schools again, so that they had to leave their workstation to go to the schools to upgrade from certificate to diploma. So that's what is different.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imeanza mchakato wa kuzishirikisha taasisi binafsi katika kuwaeleza juu ya mpango wa serikali wa maboresho ya huduma mbalimbali ya sekta, mpango ujulikanao kama Matokeo Makubwa Sasa, ili sekta na taasisi binafsi zifahamu na ziweze kushirikiana na serikali kufikia malengo ya mpango huo. Hayo yameelezwa leo na Waziri wa Wizara ya Afrika Mashariki Mheshimiwa Samuel Sitta kwa niaba ya Waziri wa Wizara ya Kazi na Ajira Mheshimiwa Gaudensia Kabaka wakati akifungua mkutano wa 54 wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE kujadili namna ya kushirikiana na serikali kutekeleza mpango wa Matokeo Makubwa Sasa.
Sehemu kubwa ya uwekezaji ni ya sekta binafsi. Tunapozungumzia mambo haya ya umeme vijijini na kadhalika, wakandarasi ni wao. Uchimbaji wa visima vya maji, kuweka mabwawa ya maji, watakaofanya kazi kubwa ni wao, chini ya utaratibu ule wa kushirikisha sekta binafsi. Inakadiriwa kwamba mpango mzima utahitaji trilioni 9. Serikali itatoa trilioni 3 na sekta binafsi itachangia trilioni 6. Sekta binafsi hapa ni ndani na nje.
Aidha, Mheshimiwa Sitta ametoa tahadhari kwa vikundi vya usalama na wananchi wa Tanzania kwa ujumla kuwa makini wakati huu ambapo nchi ya jirani ya Kenya imekumbwa na tukio la ugaidi linalodaiwa kufanywa na kikundi cha Al-Shabaab.
Tumesikia kwamba walengwa ni Afrika Mashariki. Kwa hiyo hapa mimi nasema tu wananchi wote tuwe makini sana. Hatujui adui wa namna hii namna anavyofanya kazi zake. Kule kashambulia duka shopping mall. Sasa kama ikitokea hapa Tanzania hatujui atapenyea wapi. Kwa hiyo tunatoa wito tu kwa vyombo vya usalama kuwa makini na wananchi wote washirikiane na taratibu zote zitakazowekwa Ambazo pengine zinaweza kuonekana ni usumbufu, lakini zote zimewekwa ili kuweza kuhakikisha kwamba popote tunapoingia, hasa panapokuwa na idadi kubwa ya watu, basi pawe na usalama.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.